Kama vile haupo sawa. Vipi, una shida gani?
Ateka, wewe bado mdogo sana. Hata nikikuambia kinachonisumbua bado huwezi kunisaidia.
Lakini mimi ni ndugu yako na pia ni mwanafamilia. Kama kakaangu ana matatizo, nahitaji kujua.
Ateka, nimekuambia bado mdogo sana. Hata nikikwambia huwezi kunisaidia.
Ateka, achana naye huyu msaliti tu. Kama wewe ni ndugu yake na anashindwa kukueleza matatizo yake, huenda ikawa na mtu wa kumweleza matatizo yake.
Kaka, msaliti? Usaliti wangu ni nini?
Hujui usaliti wako? Wewe unashindwa kuniunga mkono mimi kwenye harakati zangu za kutaka uchifu. Matokeo yako naenda kumuunga mkono Mbwela. Tena amekuwa rafiki yako mkubwa na mnashauriana vitu vingi. Unaniacha mimi kaka yako tulizaliwa tumbo moja. Isitoshe Ateka anakuuliza ili ajue nini tatizo. Unashindwa kumueleza tatizo lako. Kama sio usaliti ni nini?
Najua unachokitafuta, lakini kwa bahati mbaya huwezi kukipata kwangu. Ni kweli namuunga mkono Mbwela kwa sababu Mbwela ni kaka yangu, japokuwa sijazaliwa naye tumbo moja, lakini baba yetu ni mmoja. Tofauti na wewe tuliyezaliwa tumbo moja, huna huruma na mimi.
Ngadu, siwezi kulala bila kumaliza hizi hisia. Hisia zimenibana sana. Na yule kijana mpaka sasa hivi hajatokea. Na nilimwambia aje. Na masaa yanazidi kwenda mbele. Muda umeenda. Mpaka sasa hivi hajatokea. Unapajua anapoishi?
Ndiyo napafahamu.
Sasa nahitaji uende ukamlete, kwa sababu siwezi kulala nikiwa na hali kama hii.
Sawa.
Adudu mwana wa chifu wa himaya ya Kombola.
Nyinyi vipi? Mbona mnakimbia usiku huu?
Hapana mtukufu, ni vile tu ni usiku ndo maana tunakimbia ili kuwahi.
Mna uhakika?
Ndiyo, tuna uhakika.
Ndiyo mtukufu.
Sawa, naweza kwenda.
Vipi, mbona unakuja peke yako?
Nimefanikiwa kufika anapoishi lakini sijamkuta.
Kwa hiyo unaniona mimi mpumbavu, si ndio? Basi sawa, tajua cha kufanya.
Chifu wangu, kiongozi anatakiwa awe jasiri na mwenye huruma.
Nimekusikia vizuri Bwana Matitu, mshauri wangu, lakini bado sijajua unalenga nini.
Maana yangu ni muda wa kumwandaa chifu.
Vizuri, hapo nimekuelewa yote unayozungumza. Ni kweli kabisa, ni wakati wa kumtafuta mrithi wangu atakayenirithi baadaye. Ehe, Bwana Ngozi, Na wewe una lolote la kuzungumza?
Chifu, mimi sipo mbali sana na Bwana Matitu. Wakati umeshafika kumtafuta mlisi. Najua una watoto wengi sana. Katika watoto hao natakiwa tumpate mmoja atakaye tuongoza baadaye.
Ni sawa. Nina wake watatu kama mnavyojua, na wake zangu wote nimezaa nao watoto. Kuna wa kike na wa kiume, lakini mrithi wa kiti lazima awe mwanamume. Sasa ninyi labda mnaweza mkafikiri kwamba ni nani kati ya hao wa kiume, ni yupi atakayekuwa mrithi wangu baadaye? Bwana Matitu.
Mimi nahisi Mbwela atatufaa.
Ehe. Na wewe Bwana Ngozi, niambie mshauri wangu.
Kwa upande wangu mimi Semfuko nahisi anaweza kutufaa.
Na imani hata hao wanahimaya tukiwaweka hapa kati, nao pia watakuwa na chaguo lao. Lakini hili nitalifanyia kazi, halafu nitawaiteni tena kwenye kikao kingine. Asanteni sana.
Zamla, ulikuwa wapi? Maana tangia umeondoka jana. Unaweza ukaniambia umelala wapi? Oh. Naelewa. Ulikuwa kwa Njombo? Hakuna nini? Hivi wewe, kwa nini unapenda kutembea tembea na maskini? Mwanaume anaokufaa wewe ni Nibla peke yake. Kwanza anatoka ukoo wa kichifu. Hivi huoni kwamba ukiwa na Nibla utakuwa na maisha mazuri yenye kuheshimika katika hii himaya? Lakini unaenda kutafuta tu mwanaume ni mwanahimaya tu wa kawaida, hana lolote wala si chochote. Kwa nini? Nilishakukataza mahusiano na huyo Njomo. Ni muda mrefu sana mtoto wangu husikii. Kwa nini? Sasa basi, iwe mwanzo na mwisho. Sitaki nimuone huyo Njomo ukiwa naye na nikikuona naye wewe. Na najua kwamba Nibla amekufumania na huyo Njomo. Sasa basi, nahitaji uende ukamuombe msamaha tena haraka sana. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
Twende ndani. Nenda ndani.
Wewe tena umefuata nini nyumbani kwetu?
Sina kitu kingine cha kuja kufuata zaidi ya upendo wangu kwako.
Kwani wewe ni nani na unataka nini kwangu? Mbona unanifuatafuata sana?
Mimi ni mwanahimaya tu wa kawaida. Kwani una mashaka na mimi Ateka mwana wa chifu?
Kangalo, umefuata nini kwangu? Na unaongea naye nini binti yangu wewe maiti?
Nimefurahi kukuona, ila nahitaji uwe mkwe wangu, maana nimempenda binti yako.
Ondoka nyumbani kwangu, usije kuniharibia maisha yangu na familia yangu.
Kuondoka nitaondoka, ila mpaka muda ambao nitahitaji mimi.
Ah, unajifanya mjanja eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Ah!
Shaka mtu wa kukagua mashamba. Labda nikwambie kitu. Haya mashamba ni mali yetu mimi na kakangu Mayuki.
Ndio nimetoka kukagua mashamba, lakini mashamba haya ni yangu mimi na mwanangu Mbwela. Sasa mnanishangaza mnaponiambia kama mashamba haya ni ya kwenu, maana chifu hajaniambia kuwa mashamba haya nyinyi ya kwenu.
We mzee, mbona unajisahau sana? Ina maana umetusahau kama sisi ni watoto wa chifu?
Mayuki na Ashunta, mnatakiwa mtambue kuwa ni mimi ni mama yenu, ni mke wa baba yenu, pia ni malikia wa himaya ya Kombola. Msilisahau hilo, na heshima ifate mkondo wake.
Wanao? Sisi ni wanao? Labda nikwambie kitu mwanamke. Kuolewa na baba yetu sisi isiwe sababu ya kutuona sisi ni wanao wewe. Hicho kitu kinawezekana. Kwanza wewe na mama yetu ni vitu viwili tofauti. Mama yetu anatoka kwenye koo la birika na wewe unatoka kwenye koo la kilapa. Kwa ni vitu viwili tofauti. Sio, unanielewa?
Sawa. Kila mtambue kuwa mimi na mama yenu ni starehe ya baba yenu. Mimi siwezi kuwawekea kinyongo kwa kuwa nyinyi ni wanangu, na bahati nzuri mmechangia damu na mwanangu. Hivyo basi nikisema niweke chuki na kinyongo itakuwa nimemchukia mwanangu.
Kama baba angechelewa, ungekuwa mwanamke wangu.
Huna adabu.
Unagoma kwenda, si ndio?
Samahani, naomba nikuulize swali.
Uliza haraka.
Hivi ni kwa nini unanipeleka kwa Malkia ili nikamridhishe, hali ya kuwa na wewe ni mwanaume na una uwezo wa kumridhisha? Ama wewe sio mwanaume kama mimi?
Maswali gani unaniuliza kipumbavu kama wewe? Maswali gani unaniuliza? Unaniuliza maswali gani?
We acha! Nani amekupa amri ya kutaka kumuua mwenzio?
Ashunta binti chifu Akatele ndo amenituma.
Kwa hiyo amekwambia muue?
Hapana, amenituma nimchukue nimpeleke kitalani kwake, ana kazi naye.
Kwa hiyo swala la kumuua umejiamulia mwenyewe, si ndio?
Ah, ni hasira tu, alikuwa amenikera.
Hasira? Hasira gani mpaka utake kumuua mwenzio? Au kosa gani ile ambalo amekufanyia mpaka utake kumuua?
Mimi nilimuuliza tu kwa nini hataki kwenda kumridhisha Malkia hali ya kuwa na yeye ni mwanaume kama mimi.
Sawa, nimeshajua. Nyanyuka uondoke zako. Nenda kamwambie dada Ashunta, binti wa mwisho wa Chifu Katele amekukataza alichokuagiza.
Kwa hiyo Mayuki na Ashunta ndo amefanya hivyo.
Ndio alichokifanya. Ila nimekuambia haya yote usije ukaenda ukawafanyia kitu kibaya. Na kuomba tafadhali. Wale mimi nitamalizana nao mwenyewe.
Mama, wao ni ndugu zangu ambao nimehusiana nao kwa baba, lakini wewe ni mama yangu. Nilikaa katika tumbo lako, ulinipatia shida sana. Kwa hiyo nikimwona mtu anakudhihaki au anakufanyia kitu kibaya, mi naumia maradufu, tena naumia sana. Vipi unanikataza nisifanye kitu chochote kibaya?
Najua mwanangu jinsi gani unavyoumia, ila wale watahukumiwa kifamilia, usije ukawafanya chochote.
Sawa, ila dawa niliyoichemsha lazima wainywe.
Una maana gani kuzungumza hivyo?